Ameongea kitu kikubwa sana, au sio bana?
Ndio, eh.
Ila mimi nasema hivi kwa mpira wa Afrika sasa hivi jinsi unavyokwenda. Mimi nimeenda Zambia kwa muda mchache.
Ndio.
Tena mwanangu, Zambia baba, usipompa kocha pesa ujue uchezi.
Yaani usipompa kocha?
Yaani kocha anakuja na wachezaji wake kabisa, kwamba kocha saizi amesainiwa leo. Kwa mfano tuchukulie mfano wa George Lwandamina.
Eh, George.
Amekuja Zambia, amekuja na wachezaji kutoka Zambia, wachezaji wangapi?
Walikuwepo wengi, wachezaji kama wanne watano hivi.
Wanne. Sasa ndo mpira sasa hivi wa Afrika unavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo situation ile ambayo mpira wa Afrika unavyokwenda, kwa hiyo ndo mpira hata wa Kitanzania sasa hivi unapokwendea ndo huko. Kwamba mimi sasa hivi nina mchezaji wangu anaitwa Fred. Fred mimi nikimleta kwenye timu yangu atanisaidia kutokana na jinsi alivyo. Sasa mkiniletea mchezaji ambayo sijawahi kumuona itanipa pressure. Lakini nahitaji mchezaji ambaye tayari nishamuona ili aje kuja kufanya kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinakwenda kuchangia watoto vijana wengi ambao wenye talent wanashindwa kupata nafasi. Kwa mfano wewe umezungumzia tu kwa nini haonekani Tambo, haonekani. Tambo tayari alishatengeneza jina lake kwenye sehemu ambapo watu walienda kumwangalia.
Walienda kumwangalia.
Kwa hiyo ina maana hata hawa fursa wakipata kama hizi kwamba kwenda wanakutana wanacheza na DTB, timu kubwa kama wanatakiwa wafanye ile more, yani zaidi yetu sisi ili apate kuonekana.
Huyo. DTB.
Umeona vitu kama hivyo.